Mungu anaombwa kwa kistaarabu na kuna mahala Mungu unatakiwa umshikishe penati. Yapo maombi Mungu lazima umshikishe penati, bila hivyo upate kitu. Yupo muhuni mmoja, teja mmoja alikimbizwa na simba. Basi kila akienda simba yuko nyuma, kila anapokimbia simba yuko nyuma. Akili yake ikamwambia, si umwambie Mungu akunusuru? Basi wakati anakimbia anamwambia Mungu, we yote Mungu unaweza, lakini kuninusuru na huyu simba we Mungu huwezi. Alimwambia Mungu maneno mabaya kweli kweli. Alimwambia we Mungu yote unaweza, lakini nakuambia wewe Mungu kuninusuru na huyu simba we Mungu huwezi. Alafu yakawa anamjia maneno Mungu anamwambia, yaani mimi nimeumba mbingu na ardhi hamna hata tobo, mimi nishindwe kukunusuru na huyo simba? Jamaa anamwambia yote hayo nayajua, lakini kuninusuru na huyu simba we huwezi. Pili namjia Mungu anamwambia, mimi nimekutoa tumboni kwa mama yako, hujui lolote wewe, umekuwa umefanyaje nishindwe kukunusuru na huyu simba? Akamwambia Mungu, yote mimi nayajua, lakini wewe kwa huyu simba kuninusuru wewe huwezi. Mungu alivyokuwa fundi, likatokea bonge la shimo pale mbele. Yule simba akatumbukia katika shimo. Akageuka akaona simba mfukuzi. Alipotazama akalikuta lile shimo, akaenda kutazama akamkuta simba kashakufa. Unajua alifanyaje? Alitazama afa akamwambia Mungu, fresh. Yaani pale ndo kaamini kwamba Mungu yupo. Akamwambia fresh. Yaani umeweza.